Ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Tuimbe damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu husafisha kabisa. Tuimbe tena damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Amen. Muulize huyo pepo bado ananitaka mimi Pastor Abel. Au mpaka nije. Unanipenda? Unanitaka mimi? Aha. Kuna nini kwenye kifua? Ipo kuna maagano. Aha. Kuna maagano gani na bibi yako? Kuna maagano gani na bibi yako? Aha. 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 Haleluya! Haleluya! Apigwe asipigwe! Tunaondoa hazina katika kifua cha dada Mary kutoka mashimoni, makaburini, baharini, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maagano yote yasiyojulikana katika ulimwengu wa roho yaliyofungwa, kwa kuwa amekiri ya kwamba yapo maagano, tunamfungua kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu ya msalaba. Moto pokea. Amen. Amen. Wewe amka kwa damu ya Yesu. Imekuwa hivyo na mbingu zote ziseme amen. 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 Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema Yesu, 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 Yesu. Amen. Amen. Basi nifungulie binti yangu mzuri. Nifungulie binti yangu mzuri huyo anayejituma kazi ya Mungu kila siku, anashinda katika nyumba ya mchungaji, anajituma maombi. Bwana anamfungua kwa sababu amejituma kazi ya Mungu. Kale nako pia katafunguka. Twende tuaishe ibada hii ili wageni ambao wanaenda mbali basi waende. Lakini wakati huo tunaendelea, kuna mama pale amejitanda nini kanga. Huwa ratiba zake za kuondoka huwa hazijulikani. Niombe yule shemasi si wa zamu, mtafutie kwanza ile zisipungua shilingi 2000 umbariki katika sadaka. Kwa kuwa ndio nazidi hiyo, alafu baadaye nitakurejeshea wakati tunahesabu, nitakuletea hela yako. Mpe hiyo hela kwa ajili, kwa niaba yangu, kwa kuwa ndio nazidi niliyojiwekea kuwabariki watu namna hiyo. Basi twende tuombe wakati anashughulika na kumpa hiyo shilingi 2000, nitakupa uliyempa. Aha, basi nitakupa uirudishe kwenye sadaka yako. Twende tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu